Nataka mkuwe honest. Wewe si nimekuitisha simu yako umekataa. Si wache nipigie mama yake amkujie kama niambie.
Okay, iko hivi. Huyu ni sister yangu.
Mhm.
Tulikuwa alinipata hapa tukikunywa pombe.
Mhm.
Sasa hata ile mambo nilikuwa nataka kumwambia,
Mhm.
Nikamwambia
nilikuwa tu namwambia mambo ya masomo, masomo ni muhimu, vitu kama hizo.
Mhm. Okay. Mhm.
masomo.
Alafu after kumwambia masomo ni muhimu.
Sasa kutoka kesho atakuwa shule, ataenda shule.
Mhm. Na pombe, mbona ukampatia pombe?
Ni mtu mzima.
Mi nilimpata nikamwambia nisaidie nionje. Hakuna kitu mbaya na kutaka kuonja.
Wakati saa alionja akasikia ni kitu tamu, ningemkataza kweli?
Na uko very proud ukisema wewe alikuitisha pombe ukampatia.
Si tumalize hii mambo sister.
Tumalize tu hii mambo iishe basi.
How do you want us to maliza this phone? Okay, wacha tufanye hivi juu hata niko na simu yake hapa, wacha niangalie kama mnaongeaga sana na huyu msichana. Wacha tuone vitu ameweka kwa hii simu yake. Na you are not supposed to go to school with a phone. Why do you even have a phone?
I wasn't going with it to school.
Mbona?
Simu ni
Wewe
Nilikuwa tu nimeibeba.
yangu. Simu ni yangu, ni mimi nilikuwa nayo.
hii ni yako, hii profile picture iko hapa ni yako?
Eh.
Hii profile ni ya nani?
Si ya kwani mtu hawezi weka mwenzake profile?
Eka credit hiyo simu.
Hii ni yangu.
Hii profile ni ya nani?
Ni mimi nimempiga.
Sawa. Let's see what is here. Tuone ni nini mmekuwa mkiendeleza wewe na huyu. Unaitwa nani?
Si hizo chats.
Wachana nazo. Unaitwa nani?
Mato.
Unaitwa Mato. Martin Mato ama uliniambia unaitwa nani?
Martin.
Uko sure hiyo ndo jina yako?
Eh.
Hiyo ndo sasa, hiyo ndo jina amekuambia.
Haya. Msichana anafaa kuwa shule, wewe unakuja kumleta ati unamlewesha.
Sisi tumalize tu hii mambo.
Tumalize tu hii mambo iishe.
Unamlewesha.
Mi sijui mbona tuna drag hii situation yote.
Unalewesha msichana wa shule hapa.
Tufanye hivi, tuachane na hii mambo.
Mi nimekuambia tu, nimekupea reason mzuri, nikakwambia mi niko mboka.
Tutaachana tu na yeye hapa juu kuna mambo.
Ukomboka, nisaidie simu yako basi.
Natafuta fee.
Tunamaliza hii mambo ukinisaidia simu yako. Niweke password.
Mi hata mnaniwestia time yenye nafaa kuwa nimeenda shule by the way.
Very, very good. Thank you. Hata wacha niachane na hii ya huyu msichana. Hii yako ndo iko nini?
Tumalize tu mambo hii mambo.
Ni sawa, wacha tumalize. Tunamaliza.
Juu saa hii mambo ikienda sana, bibi yangu ajue nilipatwa na msichana.
Yaani
Oh, uko na bibi?
Eh, niko na bibi.
Hey, uko na bibi?
Right, simama.
Ah, acha kuingilia hiyo mambo, hata mambo yako nitaachana nayo.
Ngoja, hebu kuja, kuja bro.
Ngoja, uko na bibi?
Wacha kupotea, kuja. Come here. You have a wife.
Yeah.
Yaani babe uko na mama.
Hey. Okay.
Uko na bibi?
Oh, huyu ndo umemsave Gracie hapa, si ndio?
Eh, niko na bibi mwenye nilikuwa nangoja.
Ulitoa wapi bibi?
Ni sawa, wacha, ngoja. Nilikuwa nimekuuliza ukakataa.
Sio ulikuwa unaniambia unanipenda juzi.
Grace, hebu nyamaza.
Hey.
So this is Gracie.
Bibi.
Alafu pia my wife, umesave my wife.
Napishana na mama.
Kuna Tosh. Na naona pia ulikuwa umeambia huyu
Tulia, tulia.
Ehe, hata hapa.
msichana, mali mtapatana, si ndio?
Tulia, tulia.
Si ndio huyu?
Tulia. Ningekaa hivyo na uko shule.
Hey.
Sasa nilikuwa nimeshukua huyo, nilikuwa
Nitakutafutia wapi?
Is you. Hii namba ni yako?
Hey.
Amekwambia nini? Pali mtapatana, si ndio? Alafu ukamwambia actually niko very hungry. Akakwambia nini? Nitakuja na food or we can go to a restaurant. Kuja, kuja bro, kuja.
This whole time uko na bibi.
We can go to a restaurant.
Yaani pia mimi.
Wao ukamwambia I want chips and burger.
Ui.
Acha hii mambo
Hebu relax, simama hapa bro.
Ay, usiniguze, usiniguze.
Kidogo before tuendelee, wacha nisome hizi message zenu.
Wewe unataka bibi yako aniue, si ndio?
hata hakuangi.
Uko ati hakuangi.
Alafu mbona unadanganya huyu msichana ati unaona hadi kwani chakula ndo kwani you don't eat msichana? Eh?
Si nimekuambia kwao kuna shinda.
Mimi ni mlafi.
Kwao kuna mashinda sana.
Unamdanganyia na chakula. Hapo unamdanganyia na chakula alafu unamwambia how much is the school fees?
So hizo plan zote tumekuwa tukimake ni zangu ama ni zako na bibi yako?
Zako.
Si
Kama hata wewe tupigie bibi yako.
Zetu. Eh, hapana.
Toka, no, that's the best idea. We call your
Ah.
wacha wapigie bibi.
wife.
Pole sister.
That's the best idea.
Wacha, yaani wacha wapigie bibi.
Tupigie mama yake na tupigie bibi yako.
Mama yangu hapa tena mambo ya mama tuachane.
Hebu pita niweke hiyo simu na credit.
This is even serious. Uko na
Niweke credit nipigie mama ya huyu kwanza.
Sister, si tumalize tu hii mambo.
Wacha kwanza nipigie mzazi wa huyu
yaani
Tumalize tu hii mambo.
amkujie alafu nipigie bibi yako.
miaka oi.
Tumalize hii story.
Bro. Na vile umekuwa brother yangu tu vizuri kumbe uko na bibi.
Wewe uko unajua kona bibi?
Sikuwa najua.
Sasa itakuwaje sasa?
Yaani mimi nimekuwa nasoma nikijua jamaa
Let's call
Sasa
tena
your mother.
itakuwaje sasa?
kumbe uko na bibi surely.
Tulia, tulieni.
Mato.
Si tumalize tu hii mambo.
Kumbe Grow na mwanaume achia mama yake.
Mi huyu hata simjui, alinipata tu hapa.
What do you mean umjui? Sasa unamruka.
Simjui.
Unamruka unaenda wapi?
Simjui.
Usijaribu kuenda hata na nini ni sawa we umjui.
Simjui.
Wacha kuenda bro.
Unijui Mato.
Sikujui.
So mimi naweza kunywa pombe na mtu sijui, hatujuani.
Mi hata sikuwa najua wewe ni mwanafunzi.
Huku unajua na
Hey!
Juu tulijuana na yeye last month.
unaona ako na uniform.
Na hakuwa na shida.
Alafu kwani nikuulize wewe msichana unadanganyishwa, njaa ndio imekuleta hapa, unadanganyishwa na chakula? 'Cause wewe naona hapa conversation hapa tu ni chakula.
Wewe huwezi jua, usijudge, huwezi jua kitu mtu ana go through. Mimi labda nimekuwa nikikosa food kwetu.
Mato, kuja. Umesema tuongee kama watu wakubwa, si ndio?
Yeah.
Nataka tuongee kama watu wakubwa.
Hebu leta hii simu yake hata niangalie.
Uniambie, I'm going to call your wife.
No.
This is even shocking.
But before calling your wife, nataka uniambie mbona, okay, you're not the only one.
Yeah.
Unaona? Huu kuna mwenye amemuita babe. Unaona? Haya, huyu naye amemuita nini?
Fei hata ni nani to begin with?
Haya, exactly. Aha, you can see for yourself. Wewe ndo huyu hapa. Alafu my wife, wacha vita.
Ah, achana na mambo ya shida yangu.
Ni nini?
Sasa si tumalize tu hii mambo.
My wife. You see? Fei, this Fei alimtext.
Yaani ni hivi mnatextiana na Fei.
Fei amekwambia hata umtumie pesa, sijui ni abortion ama ni pesa ya nini.
Na juzi nilikuwa pesa
You know, na amemwambia how many months, akasema 2 months, akamuuliza is it possible? Akasema there is nothing that is impossible in this world. Huyu akasema ni ngapi?
kumbe hata unajuanga kizungu.
Akakuuliza, ukasema 9K, si unaona?
Kumbe hata kinajuanga kizungu hiki kijamaa.
Akasema 9K. Huyu akamuuliza which hospital? Huyu akamwambia I'll sort it out.
We, mi hata huyu
Kumbe unajuanga kizungu.
I'll sort it out.
simjui, hata simu yangu mi niende.
What do you mean umjui?
Hey.
No, what do you mean umjui?
Hata simu yangu niende.
What do you mean umjui?
Simjui.
Umjue aje nani?
Simjui.
Uko na faith?
Wewe unaweza
Nakujua.
unijui?
Msichana mdogo unakuja kudanganyishiwa na chakula na pombe na huyu mwanaume na unaingia box.
Nakujua.
Hebu ngoja.
Wewe pia sasa si eti unijudge by the way.
No one is judging you. I'm asking you.
Mi hata in fact the fact that mi ni mwanafunzi hata inisumbui. Unajua kizungu hadi unapeananga pesa.
Mister,
Dunia itasimama, roho itasimama.
Tumalize hii mambo.
Tumalize hii mambo.
how?
Tumalize hii mambo twende. Nitamrudisha shule.
Shika simu yako. Me, I don't want to be held accountable for anything.
Yaani hadi unanicheat. Huu sasa juu ya story ananicheat, mi ni mwanafunzi miaka 35 ndani sasa.
Anakucheat.
Sister, si tumalize hii mambo.
Okay, let me know na wewe ni nini unaendeleza hapa.
Juu sasa mali imefika, hapana.
Okay, mi nimeenda.
Bro, tulia, usiende na vitu zangu tafadhali. Kuja.
Kuja hapa, kuja hapa ujibu Fei ni nani?
Usiende na vitu zangu. Ujue
Come.
Hii mambo ikifika kwa polisi, mambo ikifika kwa polisi, mi siko hapo kwa polisi.
niko na ikifika kwa polisi. Tuna record pale. We are recording. Si unaona tuna record?
Kuja hapa ukule miaka zako 35.
First of all, mama ya, tunapigia girlfriend nani bibi yako na tupigie polisi kwa sababu
Si unanicheat na Fei? Kuja hapa.
Tumalize tu hii mambo.
Hebu nione hata hizo chat.
wacha relax.
Tumalize tu hii mambo.
Wewe ulikuwa unakaa na huyu mtu na huko unajua kitu inaendelea.
Tumalize tu hii mambo.
Hajai niambia kitu yoyote. Yeye ananiambianga tu ni mimi peke yangu. Anangoja nimalize shule
Akuoe.
Nilimwambia achane na shule akuje tuoane, akakataa.
tuoane. Nilikataa ama nilikwambia ungoje nimalize shule?
Si basi ukubali tu, kubali matokeo.
Kumbe sahi hata Fei yako na abortion. Yaani hata mlishapeana mimba. Hey! Hata hakuna hata kitu naweza kuambia. Nipe simu yangu mimi hata niende.
Nimekwambia lazima nipigie mama yako simu.
Tuko kwa huyu na Fei. Tafadhali mambo ya wazazi tusiingize hapa.
Na hii nini yako siachi, hii bag yako siachi.
Mbona unakatalia bagi yangu?
Sit here, I want to call your mother.
Fei surely. Kumbe hata kinajuanga kizungu. Oh. Hey.
Mi sikujui.
Kwa hiyo
Sikujui. Hata pigia mamake
Uko na bahati sana,
wiki tenda
amkujie.
uko na bahati sana mama yake achukui
siku moja
Ajue ile tabia
simu.
kusikia wanaume.
huyu msichana anakuanga nayo.
Ako na bahati sana mama yake achukui simu.
Tabia gani?
Shika.
Tabia.
Huyu hata nimemtoa na huku. Ita mamake ajue ile tabia anakuanga nayo.
Hata si eti naita mama yake, si eti naita mama yake.
Sasa mambo yangu naambiana hapa ya nini?
Huyu hata simuachi, na ujue pia wewe hii video ndio itakutafuta.
Lakini mbona mnaturekodi?
Tuachane na hii mambo. Tuachane tu na hii mambo.
Mbona mnaturekodi?
Hii video ndio itakutafuta.
Mbona hamjatuuliza kama tuko
Sasa hii hata amekuwa sober.
Tumekubali
comfortable?
Already ameshajua uko sober juu uko na bibi na huko umemwambia uko na bibi.
tumekosea. Tukubali hii mambo niliharibu mambo.
Tukubali, tusameane, iishe.
Tusameane.
Kila mtu aende zake, huyu aende.
I'm taking you to your mother's place.
Mamangu haishi karibu.
Ni sawa, haina shida.
Si tulikuwa kwa huyu na Fei. We na Fei kwanza unafaa tu ujielezee mmefika aje ndo mkakuwa hivyo ati sasa mmepeana abortion.
Hiyo haikuhusu.
Kwanza hata wewe unafaa ufungwe juu ya abortion.
Wako achukui simu. But sikuachi. Na wewe nimekwambia hii ndio itakushika. Hii ndio itakufungisha.
Tuongee tu hii mambo iishe.
Tunaongeaje hii mambo iishe surely? Na mlikuwa na pride hapa.
Ni venye hatukuwa tunawajua. Sawa, wakati umetuambia nyinyi mmekuja kufanya nini? Ndo
Wewe uko na bibi, uko na Fei, Fei unamtumia pesa ya abortion ama wewe amekupea nini?
Hakuna kitu amenipea.
Lakini amekupromise chakula, si ndio? Amekupromise chakula,
Huyu demu alikuja hapa akiwa njaa sana.
Kwani uko na boyfriend mwingine?
Ah?
Unapigiwa simu?
Tulete nini?
Sikupati, hapana. Kuna bu anakupigia simu hapa. Wewe unampromise chakula, tutambaia chakula, unamwambia sijui school fees na uko na bibi. Why?
Niliona haja yake ni hiyo.
Haja yake ni nini?
Na tulipatana na yeye akiwa njaa.
Is that true?
Hata ingekuwa ni wewe ungemsaidia.
What is that? No, hufai kutake advantage ati unamlewesha, tunamleta hapo unamlewesha.
Hata hatujakuwa tunatumia pombe mingi by the way.
Hamjatumia pombe mingi as in?
Hata hiyo pombe vile umeipata imekuwa half filled. Hatukuwa tumelewa sana.
Na ndo nakuuliza, whatever you've told me here, is your mother aware of that? Anafaa kujua uko shule, si ndio? But uko hapa. Alafu mwenye uko na yeye ako na bibi na ako na wasichana wengine. Is that not a crime?
Hiyo haimuhusu
Haihusu nani?
nyinyi.
But unajua yeye itamharibia shule. Sasa tuende tu release kitu hadi shule yenu wakuone. Na your family members they see you.
Ita hatusifike hapo tafadhali.
Tusifike na mnajua mngeniongelesha vizuri, hatungekuwa hata tuna record sahi, but kiburi yenyu ndio imefanya hadi bado I'm still recording.
Sasa tunakuongelesha vizuri sahi. Tunakuongelesha vizuri sahi.
You're supposed to be in school but you're here.
Hebu muongeleshe. Mimi sitaki kwenda nini. Muongee na yeye ndo amenipea pombe, ongea naye.
Na si brother yako, si ndio? Sio brother. Mbona ulikuwa unasema ni brother yako?
Mtu yote anaweza kuwa brother yangu. Hata wewe unaweza kuwa sister yangu.
Na how desperate are you to a point where a man can say that they're going to offer you sijui akupe school fees na akupe chakula na uingie box?
Hii mambo tuongelee tuiishe tafadhali. Juu sasa sioni haja kupelekana mbele.
Okay, niambie shida ni gani? What's your problem? Huyu achana na yeye, si huyu anataka kuleta mic yangu. Wewe ukijipata umekujua na mapolisi kwako, usiulize ni nini. Si unataka kuji umjui? Ni sawa, we have evidence. Nataka uniambie what's the problem.
Hakuna shida.
What do you mean hakuna shida? What has been happening?
Tumepatana na yeye hapa.
Nataka uniambie about you not being hujaenda shule na uniambie kwa nini unalewa na kwa nini unapromisiwa kitu kidogo na unaingia box. Na where is your mother? Where is your parent? Baba yako ako wapi? Mama yako ako wapi?
Wazazi wangu wako home.
Wako home. Wanajua uko hapa? Wanajua uko shule, si ndio? Alafu what happens wewe na huyu boyfriend yako mwambie aache kukupigia simu. Uko in trouble. Anafaa ujue uko in trouble, aache kukupigia simu. What's your problem? Shida ni gani? Ni chakula, ni school fees, ni nini? What is the problem?
Hakuna shida. Hakuna shida yenye iko hapa hivi. Ukiangalia vizuri.
Hata nikipigia mamako simu ataniambia hakuna shida.
Usipigie mamangu simu. Si tu umesema tumekuwa rude. Ndio tumekuwa tumesettle, tumeona hizi vitu tu deal kama watu wakubwa and then kila mtu aende mahali anaenda. Sioni haja ya kufikisha mbele.
Okay, wewe unataka tu deal kama we simama tu hapo. Si unataka ku freeze hapa hivi?
Hebu ongea na yeye. Kwanza hata mimi sijui mbona mimi mnani question.
Mimi nitamwacha hapa nitaenda.
Si uende, you just go. Si you want to go, enda. Sheria ndio itakukujia. Umesema huyu ni mkubwa sana wa kwenda kuripotiwa.
Sisi tumesema hii mambo.
Acha niongee naye, nataka ukuwe honest. I'm a lady, I can assist you penye mimi naweza. So if there is a problem, uniambie. That's why nataka tuongee na wewe.
Well, wazazi wangu hawajiwezi, so Alinipromise atanipea pesa.
Alikupromise atakupea pesa ya nini?
Aliniambia atanisaidia pesa ya pocket money ya kwenda nayo shule na atanifanyia shopping.
Pocket money. Umelipiwa school fees? Umelipiwa school fees? So si school fees imekufanya ukue hapa, ni pocket money. Where does your mother work? Anafanya kazi wapi?
Anafanya tu kazi huko home. Za nyumba.
Do you have other siblings? Wakubwa ama wadogo?
Wakubwa.
Wanajua mahali uko sahi?
Ah.
Uliwaitisha wakakosa kukupea?
Hawafanyi kazi.
Na ni pocket ya money ya pesa ngapi unataka?
Aliniambia atanipea 4K.
4K only. Ndio inakufanya ulewe. Na mbona unalewa?
Huwa silewi, ni hata sijalewa. Nimeiona tu leo mara moja. Hiyo hata hiyo pombe ndo nimeiona leo, sijaiona mahali pengine.
Ama ni decide mimi nikupeleke shule na ni report ndo tuweze kupata mama yako.
Ah. Mi nitajipeleka shule.
Siwezi kuacha, siwezi kuacha. I've recorded this video. So in case of anything, in case of that man akuje afanye whatever he wants to do, mimi ndo nitakuwa accountable for that. Sawa? What I'm going to do, I already have your namba ya mama yako. Hiyo ndo naenda kupiga. Sawa? Juu saa hii ni saa ngapi? You're supposed to be in school.
Si lazima upigie mamangu simu, nimesikia nitarudi shule. Huyu sasa sijui ndo mtamfanya aje.
Huyu achana na yeye, si anataka kujifanya sana venye yeye anajua. Mimi hata si unaona siongei na yeye.
Basi tu hii story iishe. Nitaenda shuleni, like nitaenda shule. Sijalewa sana, naweza enda shule na hii story iishie hapa. Haina haja ifike mbele.
Na mbona hakukupeleka to a restaurant anakuleta hapa kwa kichaka?
Tulikuwa tumepanga kwa
Restaurant anapelekanga Fei.
Ati nini? Ati mlikuwa mnataka kufanya nini?
na tulikuwa tunapanga niende nimpeleke.
Kwa restaurant. Ukambuyia chakula. Lakini uko na ukuje umtekee hapa kwa kichaka. Hmm?
Yeye ndo amenipata hapa.
Si mli communicate ndo akupate hapa. Si you had communicated, si ndio? You people are communicating.
Tulikuwa tumeongea na yeye ndo tukapatana hapa.
Na mbona anasema ati hamjaongea? Ati wewe ndio umempata hapa?
Sijui.
Mister, wewe unajiona mjanja sana. 16 years na wewe sijui kwa 30 what? Na huyu ako 16.
Hata alinidanganya miaka yake.
Hoja si kudanganywa, hoja ni wewe kukubali kudanganywa. Alafu you're supposed to be, shika bag yako. Wacha kuenda, nimekwambia tunaenda na leta hii simu. Juu sasa najua huwezi enda bila hii simu. Tunaenda na wewe, unanipeleka kwa mama yako, sawa? Unanipeleka kwenu right now.
Kwetu ni mbali.
Ni sawa. Hapa kuna njia na hii side utaniambia kwenyu ni side gani? You're going to take me there. Ni side gani? Ni hivi.
Na huko chini.
Haya, tuende. Pita unipeleke kwenu. Na ananidanganya ama ni ukweli? Wewe ujue utakujiwa kivyako. Si umejifanya venye wewe ni mjanja?
Sawa.
Niko na namba ya bibi yako na niko na namba ya mama ya huyu.
Hebu kuja uongeleshane huko.
Si tumesema tu hii mambo iishe.
Kivipi?
Isifike kwa wazazi.
Isifike kwa wazazi na unaharibu msichana mdogo wa shule na unasema isifike kwa wazazi.
Mimi sikujua ni mwanafunzi.
Wewe huoni ako na uniform ama hizi ni nini amevaa? Hizi ni combat.
Leo ndo amekuja, leo ndo tumepatana na yeye akiwa na uniform. Na juu tulikuwa tumepangana na yeye, sasa ningemwambia arudi.
Bado ukiwa na uniform. Wewe uko tu sawa.
Eh, uko tu sawa na yeye.
Ni sawa, acha nipeleke kwao. Twende unipeleke kwenu. Twende unipeleke kwenu. Mbona unakataa kwenda?
Kwetu ni mbali, hatuwezi fika saa hii.
Haina shida, sina lipa. Kwani sitalipa gari?